Fi Sabilillah Online TV. Competence brings confidence.
سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qayyumi samawati wal ardina mudabbiril khalaik ajma'in. Wassalatu llahi takhsha almustafa man ila alhaqi da'ana wal wafa bikitabin fihi linnasi shifa wa ala al-ali alkirami shurafa wa ala sabihi almasabihi alghurar alima sirri wa akhfa mustajiba da'awati wa ala alihi wa ashabihi wa barik wasallim. Vipenzi wa chaneli yetu pendwa, tupo katika mwendelezo wa darsa zetu na tunaendelea na dalili ya sita katika yale maradhi ya alam asfalil batni, katika yale maumivu makali ambayo yanapatikana chini ya tumbo la mwanamama. Na hii dalili ya sita ni miongoni mwa zile dalili 19 ambazo tulizianza katika darsa zetu ya nyuma, tukaitazama dalili ya kwanza mpaka dalili ya tano. Leo tunaangalia dalili ya sita ambayo tunasema ni hasawatul kila, ni vijiwe vinavyopatikana katika sehemu ya figo ambavyo vinaweza kuleta athari na matatizo katika sehemu ya chini ya tumbo la mwanamama. Lakini pia inawezekana mtu akawa na hizi hasawatul kila, kwa maana vijiwe vinavyopatikana katika sehemu ya figo, na vijiwe hivyo vinaweza vikawa vidogo sana, mfano wa mchanga, au vikawa vikubwa mpaka kufikia ukubwa wa mpira wa kitenesi. Na hii tujue, inawezekana vijiwe hivyo vya figo vikafikia ukubwa wa kiwango hicho, lakini hatari inayokuja baada ya mtu kusibiwa na hali kama hii, tunasema watataharaku lasawatu min alkila ila alhali bimusabibati alalam min shadidati ljidda. Na kwa kuwa vijiwe hivyo vinahamahama kutembea katika mishipa hiyo ya figo, inakuwa ndiyo sababu ya kusababisha maumivu makali mno katika sehemu ya chini ya tumbo la mwanamama. Wakati yatahawalu albaulu ila launi alahmar, na yeyote mwenye matatizo haya, moja ya dalili zinazomfanya ajijue kuwa ana matatizo haya ya hasawatul kila, ya kusibiwa na vijiwe katika figo, ni pale anapokwenda haja ndogo, mkojo wake huwa unatoka damu, kwa maana unakuwa mwekundu mno. Basi kwa hali kama hiyo, tunakushauri fanya haraka mno kwenda kwa mtu anayefahamu tatizo hilo ili akusaidie. Kwa maana fanya haraka kupata ilaji, kupata matibabu halisi ili uweze haraka kuondoa mashakili kama haya. Na wewe ndugu yangu mwenye tatizo kama hili, nini unatakiwa kufanya kuondokana na hali nzito kama hii? Kwanza tunasema tafuta kitu kinachoitwa hulba, kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema uwatu. Kisha upate asalun nahli, kwa maana asali halisi ya nyuki. Kadhalika upate na kitu kinachoitwa manemane. Zote hizi utazisaga vizuri, zichanganyike vizuri katika hii asalun nahli, katika mchanganyiko wa asali halisi ya nyuki. Baada ya kuchemka, ukaweka jikoni vikachemka, utaipua, utachuja. Kisha utatumia vijiko vitatu asubuhi, vitatu mchana na vitatu jioni kwa muda wa masiku 30 ama 39. Biidhnillahi tabaraka wa taala utakuwa vizuri, na insha Allah hali hii ya hasawatul kila itaweza kukuondoka na yale maumivu makali yanayosababishwa chini ya tumbo lako yataweza kuisha. Na kama utataka utaratibu huu tukuandalie sisi, basi kama ulivyo utaratibu wetu, utachukua mawasiliano yetu yanayopita hapo, kwa maana tutakuandalia dawa hii bora, ama utapata dawa ya quwwatul jismi kuweza kuondoa tatizo hili la hasawatul kila, na utakuwa imara biidhnillahi tabaraka wa taala.